Mungu akasema peana. Amen. Peana kabisa. Nikasema sawa. Siku nilisema napeana viti 50 50 kwa kila kanisa yenye tataka. Mwende mtafute. Mimi nakwambia kesho asubuhi nilikuwa na line ya mapasta kwa kanisa yangu wamekaa. Eh? Mimi nakuwa mtumishi wa Mungu kule na Manjalala na nimeona kuna tangazo liweka. Nimeletewa na mtu akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna kitu anapeana. Mtumishi tubariki. Wanapiga hata magoti mwingine, naomba unibariki tu, kanisa yangu imeteseka. Nikamuuliza unataka viti ngapi? Nataka tu hata 20. Naambia nakupa 50, chukua. Mwingine ta ngapi? 30, chukua. Ngapi? 30, chukua. Ngapi? 50, chukua. Alichukua mzima yote ikabaki hall. Bwana asifiwe. Tukaabudia kwa hiyo hall wiki ya kwanza, tukaabudia wiki ya pili, na unajua ni katikati ya town. Ai, ya tatu nikaanza kusema Mungu peke yangu, Jehova. Nikiona hiyo wiki ingine, mimi naweza enda kwa duka nikope hizo viti. Mungu akaniambia wewe stupid. Kazi ni yangu ama ni yako? Amen. Toka kwa kazi yangu. Sema amen. Nikapata watu wengine walikuja kanisani, mke na mume, wakaniambia pastor, tumefutwa kazi, tulikuwa tunafanya kazi huko ng'ambo na tumefutwa, tunafanya kazi kwa UN but we are sacked. Nikawaambia Mungu anasema niwaombee mtapata barua wiki hii, na nikawaombea wiki hiyo na wakapata barua wote, wakatolewa kwenye state walikuwa, wakarudishwa New York kwenye ambako ndio headquarter ya UN, wakakuwa reinstated na wametumiwa nauli. Wakakuja wakasema tumetaka kushukuru Mungu na mshahara yetu tumelipwa in cash. Sasa.